Nilikuwa Ethiopia. Na yeye alikuwa Kenya.
So wewe ulikuwa Ethiopia. So Ethiopia ulikuwa umeenda kikazi.
Yeah.
Unafanyanga kazi gani?
Mimi ni daktari wa macho Nairobi hapa.
Oh, we ni daktari, we ni doctor serikali ama private hospital?
County.
Oh, we ni wa county. Ehe.
Queen box at least nione kama utapata mtu.
Wewe ni Mmasai? Hebu salamia watu kwa lugha ya nyumbani.
Hello Sole.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kawaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejoiniwa hapa na jamangu wa power. Alinibox akaniambia Kosinga anataka mtu, nikamwambia nimpin location. Tumekuwa tumetembea hizi size za fedha maze, nikampin location nikamwambia akuje tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Karish.
Unaitwa Karish. Ehe, director umezoom Karish, wewe ni Karish. Karish uko na miaka ngapi?
28.
Uko na 28 years. Ehe, Karish umetoka wapi?
Nimetoka huku Jogoo Road.
Umetoka Jogoo Road. So Karish, hebu angalia pale kwa kamera, ambia wasee mbona ulinini box.
Nilikuona YouTube. Ndio maana nika Queen box at least nione kama utapata mtu.
So umekuwa single maybe for how long?
One year.
Umekuwa single one year. Ehe. So bro, hebu fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia wasee maybe ni nini ilifanyika in your last relationship ndio ukipata mtu asirepeat the same same mistake.
Actually ulevi na long distance relationship.
So ile alikuwa mlevi sana. Alikuwa anakunywa, kukunywa.
Kabisa.
Alafu long distance relationship maybe.
Nilikuwa Ethiopia. Na yeye alikuwa Kenya.
So wewe ulikuwa Ethiopia. So Ethiopia ulikuwa umeenda kikazi.
Yeah.
Unafanyanga kazi gani?
Mimi ni daktari wa macho Nairobi hapa.
Oh, we ni daktari, we ni doctor. Wa macho in English unaitwa ama ni daktari tu?
Ni daktari tu.
Ni eye doctor. Sasa bro, maybe dentist inakwanga wa meno, but wa macho ni eye macho. Wewe wacha zako. So bro, maybe we ni daktari wa serikali ama private hospital?
County.
Wewe ni wa county. Ehe. So ukipata mrembo kama wewe shida uko na macho bwana, tuko na daktari hapa maze, unachangamka kama wewe, si ndio? So yeye alikuwa Kenya, wewe ulikuwa Ethiopia. So ulirudi Kenya lini?
Nimerudi last year February.
Umerudi last year February. So hiyo long distance maybe shida, kulikuwa na shida hapo?
Communication problem. Yeah.
Or communication problem.
Na hiyo kukutana sometimes. I don't know what exactly happened, but hiyo nafikiria na sana sana nikakuja nikapata ameingia ulevi zaidi. Yeah.
So like ulikuwa Ethiopia kazi, yeye alikuwa Kenya. So wakati uko nje, yeye naye alikuwa analewa kulewa.
Kabisa.
So bro, do you have maybe a kid?
Ah, sina.
Hauna mtoto. Ehe. Fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Nataka mtu si mnene, alafu small in size actually and below 24 years. Yeah.
Ehe, below 24 years.
Yes.
Ehe. Guys, mazee mnasikia venye Karish anasema. Kama uko hapo nje umeona Karish ameweza, unataka ni connect na Karish, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava mazee, nimeona Karish ameweza, ni connect na yeye. Tacheza kama mimi. So Karish, maybe hapo Jogoo Road unafanya job ama Uko kazi?
Niko job.
Ehe. So maybe any last word?
Mwenye ako serious, mi niko tayari. Yeah.
Alafu sikukuuliza nyumbani ni wapi?
Nyumbani kwetu ni Kilgoris.
Kilgoris. Kilgoris inakwanga
Ni hii nini wa Masai.
Oh, wewe ni Mmasai?
Yeah.
Aya, wewe ni hero. Hebu salamia watu kwa lugha ya nyumbani.
Hello Sole.
Hiyo inamaanisha hello? Wanasemanga?
Ni mambo tu, salamu ya kawaida tu.
Ni hello siwa Soboleng.
Soboleng.
Hero Sobaleng. Hey. Leo tuko hapa na Masai maze. Guys maze, kama hapa ni YouTube subscribe, kama ni Facebook follow, kama ni TikTok follow maze. Thanks for watching. Tunawapenda sana.